كثيرا. الحمد لله فاطر السبع الطباقا، مقسم الآجال والأرزاق، الهادي لأحسن الأخلاق، مالك يوم التلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلما، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصي بيدك، ماض فيا حكمك، عدل فيا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء لغمومنا وغمومنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. عباد الله، خطبتنا اليوم عنوانها يقول: كيف نستقبل رمضان؟ Watukufu wa Islam, ni ada yetu na tabia yetu, tunasubiri wiki moja, siku chache, bali kesho ndio Ramadhani. Leo maamuma na Waislamu kwa jumla wanasema basi hutuba ya leo ndio tutafundishwa kesho Ramadhani tutaipokea vipi. La wala, bali ndio tumechelewa zaidi, hata kama bado mwezi mmoja tumechelewa. Lakini kila mmoja aniazime masikio yake kwa thika, akimwomba Allah tabaraka wa taala ya kwamba hutuba ya leo iwe ni somo kwangu, na Ramadhani ikiwa ndiyo hutuba ya leo inatuambia kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tutopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kila mmoja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, jalia Ramadhani hii unipatie uhai na uijalie Ramadhani hii iwe nitaipatia mapokezi kemkem ambayo haijawahi tokelezea. Ibadallah, watukufu wa Islam, nastakbilu Ramadhana bittaqwa. Mapokezi kabla hatujaingia Ramadhani, jiandae kuipokea Ramadhani kwa uchamungu, kwa kila lako ndani ya Ramadhani, na huku kimwambia Allah akusaidie baada ya Ramadhani iwe wewe na mimi tutaishi katika takwa Allah. Asilimia kubwa katika maisha ya Muislamu, ila man rahim Allah, lakini wengi katika mimi na wewe katika amali zetu zimekosa takwa Allah, kule kwamba Ramadhani ikiingia tunacheza nayo, hatujamwomba Allah inavyotakikaniwa, bali hatujaipokea Ramadhani inavyotakikaniwa. Lakini takwa Allah ikiwa ndiyo mapokezi ya Ramadhani, bali takwa Allah iwe ndiyo maisha yako yote katika mgongo huu wa ardhi mpaka utakapoondoka. Ibadallah, ni nini takwa ikiwa ndiyo maandalizi ama ndiyo moja miongoni mwa maandalizi ya kuipokea Ramadhani? Ni Muislamu awe na takwa Allah. Huwa an yaraka Allah haithu amaraka. Takwa Allah tafsiri nyingi, lakini tafsiri moja iliyo mzuri mzito ni an yaraka Allah haithu amaraka, Allah kila akikuona kwa jicho lake akuone mahali ambapo kwamba amekuamrisha. Leo naupokea mwezi wa Ramadhani, namna ninavyoupokea mwezi wa Ramadhani, Allah ananiona kinamna gani mapokezi yangu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naupokea mwezi wa Ramadhani, kifua changu kimebeba vipi tahasum, utesi mimi na wenzangu? Naupokea mwezi wa Ramadhani kwamba najutia, afadhali Ramadhani ingekuja miaka ijayo nikaendelea kwenye maasi yangu. Unaingia mwezi wa Ramadhani na mimi nitakuwa kwenye hali gani? Upokee mwezi wa Ramadhani na takwa. Na takwa kuifahamu kwa haraka haraka, an yaraka Allah haithu amaraka, akuone Allah tabaraka wa taala katika kila lile alilokuamrisha wewe uishi nalo. Ikiwa ucha Mungu ni kuhifadhi swala tano, hifadhi swala tano, Allah kuone wewe ni mswaliji wa swala tano kabla Ramadhani kufika. Billahi alaiki, Ramadhani itaingia na itatoka, wewe bado umedumu katika sala zako za faradhi na za sunna. Uliweka takwa Allah, hii ndio mapokezi yangu kumpokea mgeni Ramadhani. Muamala wako wewe na watoto wako utakuwa kwenye hali gani? Muamala wako wewe na bibi yako na bibi naye na bwanake itakuwa kwenye hali gani? Maandalizi yaanze kabla haijaingia mwezi wa Ramadhani. Isiingie katika maisha yetu iwe mazoea ni yale yale. Ramadhani imekuja sasa, sitoanza mimi kula vya haramu, kuongea vya haramu, kuangalia vya haramu, kuviendea vya haramu. Na yule mwingine naye aliyekosa adabu, aliyemchukulia labda pengine bibi ni mbochi, anasema sasa mwezi wa Ramadhani umefika, haya majina niliyokuwa nikimpa bibi yangu, punda, nguruwe, we kelbu kuja hapa. Wapo baadhi ya wanaume wanaita mabibi zao hii maneno. Maneno yanafika na kesi inafika, binti anakuuliza wa Kiislamu, je, ni halali bwanangu kuniita mimi nguruwe? Subhanallah, wewe umekuja ukaniomba binti nikakuozesha binti yangu, ama umekuja ukaniomba dada yangu nikakuozesha, alafu dada yule amekuwa nguruwe. Wala haula wala quwwata illa billah. Ndio pale unakuja kuona wengine wetu tunaacha hizi hutuba kidogo, alafu tunakunja makanzu, tunatandikana, mbona umeita binti yangu hivi, mbona umeita dadangu hivi? Lakini kaifa nastakbilu Ramadhan, iwe tutaikabili na kuipokea mwezi wa Ramadhani na takwa, kwamba hii Ramadhani ikiwa siwezi kumuita bibi yangu nguruwe, na baada ya Ramadhani situmuita nguruwe. Ikiwa mwezi wa Ramadhani unaingia, ndio mimi natafuta wale watesi wangu kupatana nao, na baada ya Ramadhani tusitete. Ikiwa mwezi wa Ramadhani naishi kama namna ambavyo mufassirun wanatafsiri takwa ni ayaraka Allah haithu amaraka, Allah akuone pale alipokuamrisha. Allah, hili ndilo aliloniamrisha nitafuata, hili ndilo aliloniamrisha nitafanya, hili ndilo aliloniamrisha nitasema ama nitasoma. Wa alla yaraka haithu nahaka, bali Allah asikuone pale mahali ambapo kwamba amekukataza. Ibadallah, ni wangapi wangapi katika sisi tunaopokea mwezi wa Ramadhani kwa shangwe na nderemo kama Mayahudi na Maswahaba? Bali wafaa upokee mwezi wa Ramadhani kwa kulia, ya Allah, umenifikisha Ramadhani, basi ya Allah nijalie niifanye Ramadhani yangu ni mzuri. Ukiwa na mababaiko na uoga ya kwamba naweza nisimalize mwezi wa Ramadhani na Allah akaniondosha. Kwa hivyo ya Allah nidumishe mpaka Ramadhani ishe. Kuna baba yangu alifariki miezi ya nyuma, miaka ya nyuma. Kuna mama yangu alifariki miezi ya nyuma, miaka ya nyuma. Nimejipanga japo kila siku namwombea dua, lakini kwenye mwezi huu wa Ramadhani inafaa nimwombee zaidi. Kweli ni mwezi wa kucheka na nderemo? Ni mwezi wa muziki? Ni mwezi wa kwenda kwenye fuo za bahari. Wengine wanatoka maeneo ya bara na kwenda maeneo ya pwani kujisherehekea na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hali. Ni maandalizi ya kiaina gani mimi na wewe tumejiandaa kuhusu suala zima la kupokea mwezi wa Ramadhani? Yajibu.